Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Kumwangalia vile ambavyo Allah Jalla Jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad. Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun ibnu Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Wa ba'd, ndugu zangu Waislam, tuendelea na silsila halakat za kumweleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika darsa iliyopita tulianza kumweleza Mtume Muhammad ili wewe na mimi tuzidi kumpenda sallallahu alayhi wasallam. Nini umuhimu wake kwetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kama tulivyoeleza, yeye ni mtume wa mwisho, yeye ni mbora wa mitume. Yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni sayyidul bashar, bwana wa binadamu wote. Yeye ni sayyidul awwalina wal akhirin, ni bwana wa viumbe toka walipoanza kuumbwa mpaka mwisho ila yawm alqiyama, binadamu wote toka Adam mpaka kutakaposimama kiyama. Yeye ni bwana wa mitume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukasema wa kwanza atakayefufuliwa kutoka kaburini siku ya kiyama ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza atakayevuka sirat ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza atakayeingia peponi ni mtume wake Muhammad, ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal sisi ummati Muhammad, ingawaje ni umma wa mwisho, ingawaje Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho, yeye atakuwa ni wa kwanza kuingia peponi, na sisi ummati wa Muhammad tutakuwa wa mwanzo kuingia aljanna. Sisi tutamfuatia yeye mtume wake, tutamfuata Mtume Muhammad kuingia peponi. Tumuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku aljanna, sisi, wazazi wetu, wake zetu na watoto wetu na jamii ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ameletwa kama ni rahma kwa walimwengu wote. Mtume Muhammad hatajwi popote pale ila anaswaliwa, anaombewa rahma. Anapotajwa unasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ama unasema sallallahu alayhi wasallam. Naomba, natoa nasiha kwako, kwangu, kwetu sisi Waislamu. Unapoliandika jina la Mtume Muhammad usiandike SAW, usiandike Alhabib, usitie abbreviations abadan. Liandike kwa ukamilifu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jizoezeshe wewe na mfundishe yoyote anayeandika SAW. Hata mtu akikuandikia kwenye message, akikuandikia kwenye barua, mwambie usiandike SAW. Sheikh, twafanya ubakhili mpaka katika kumswalia Rasulullah imefikia hadi hiyo, ati S sallallahu, A alayhi, W Alhabib.
Liandike kwa ukamilifu. Hatajwi jina lake ila anaswaliwa, anaombewa rahma. Swala zetu wewe unaposwali hazitimii ila baada ya kumtaja yeye kwa kumswalia. Unapokuwa katika tashahud, ushasoma tashahud, Attahiyatu lillah salawatu tayibatu, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Nasemaje? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ama ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Halafu nasemaje? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, mpaka mwisho. Hii inaitwa as-salatu al-ibrahimia. Swala haitimii bila ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad amekuja na miujiza mikubwa, na miujiza ambayo inaendelea leo toka alipokuja mpaka alipokufa mpaka yaumul qiyama ni Al-Quran. Katika miujiza yake ni Al-Isra wal-Mi'raj, safari yake iliyokuwa hapa ulimwenguni duniani toka alipotoka Makka kwenda katika Baitul Maqdis, ilikuwa ni usiku. Huko akaswalisha mitume wote, yeye alikuwa ndio imam Rasulullah. Halafu akapazwa mbinguni, safari ya Al-Isra wal-Mi'raj, yeye akawa ni imam wa mitume wote, aliwaswalisha mitume wote katika Masjid al-Aqsa. Mtume Muhammad amefutiwa madhambi yake yote yaliyotangulia na ya mbele yake, madhambi ikiwa yako. Qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mtume ashafutiwa madhambi yake yote. Mtume Muhammad ni mtume wa pekee ambaye atatuombea, atakuwa ni shafii yawm al-qiyama. Atasimama kwanza, atasujudu kwa muda chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, halafu ataambiwa, ewe Muhammad, inua kichwa chako na omba unalotaka utapewa. Sal tu'ta, omba unalotaka. Allah atamwambia mtume kwa kudra zake, Allah atamruhusu mtume, atakuja kusujudu wakati anaojua yeye. Halafu atamwambia Allah, atamwambia mtume wa Mwenyezi Mungu, atamwambia Muhammad, ya Muhammad, ewe Muhammad, inua kichwa chako na omba unalotaka utapewa. Sal tu'ta, omba utakacho. Mtume ataomba nini? Waonaje ukimswalia Rasulullah alafu isikie jawabu mtume ataomba nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema, ummati, ummati, umma wangu, umma wangu, ewe Mola, umma wangu, umma wangu, ummati, ummati. Siku hiyo lile zaazaa, mtisho, uoga, kila mtu itakuwa ni nafsi, nafsi. Kila mtu atakuwa na ile anania, selfishness. Kila mtu itakuwa ni nafsi, nafsi. Isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atasema, ummati, ummati, umma wangu, umma wangu. Kiumbe wa pekee anayeswaliwa na Mwenyezi Mungu na Allah na malaika wake ni Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Allah na malaika wake wanamswalia. Allah na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad. Inapotokea ukamuota Mtume Muhammad kwenye ndoto, huwa amekuja kweli. Tumeelezwa kisa na fadilatu Sheikh Muhammad Hassan wa Masri, asema kamjia mwanamke analia, asema akidi huyu ni muhtaj. Akamwambia, una nini ya ukhtah, mbona unalia? E mama, e khalati, mbona we unalia? Alia tu mama huyu, mwanamke huyu.
Akamtuliza, akamwambia nieleze shida yako. Amwambia mimi leo nina siku tatu simuoti Rasulullah. Huyu mwanamke, huyu mama, huyu ukhti yetu amshtakia shekhe, amwambia leo mimi nina siku tatu sijamuota Rasulullah. Amwambia naam, hebu rudia. Amwambia shekhe, nakwambia mimi leo nina siku tatu. Amwambia wewe wamuota mtume kila siku? Akamwambia mimi namuota Rasulullah kila siku. Asema yeye kulia imenifanya na mimi nilie. Sasa natafuta nimwambie nini? Nkamuuliza, wewe wamswalia Rasulullah? Sheikh mkubwa huyu amuuliza huyu ukhti yetu, huyu mama yetu, kama yuwamswalia Rasulullah. Huyu mama akamjibu akamwambia, mimi namswalia, lakini si kama nyinyi mashekhe. Nyinyi ni watu watukufu, nyinyi ni watu wakubwa, mimi siwezi kuwafikia kama nyinyi. Sheikh akamuuliza huyu mama, wewe wamswalia Mtume Muhammad mara ngapi kwa siku? Akamwambia Sheikh, nishakwambia. Amwambia niambie. Akamwambia mimi namswalia Rasulullah kwa siku moja mara 10,000. Sallu ala Rasulullah. Huyu mama amwambia Sheikh, mimi namswalia Rasulullah kwa siku mara 10,000. Kwa siku husema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala. Huyu ni mama alikuwa akimuota mtume kila siku, zikawa siku tatu hakumuona, apeleka mashtaka. Kumuona kwake katika ndoto ni kumuona hakika. Mtume asema man raani fil manami faqad raani fa inna shaitan la yatamathalu bi, anayeniona mimi katika usingizi, katika ndoto, ameshaniona kweli, kwani shaitan hajimathilishi na mimi. Kumuona kwake katika ndoto ni kumuona hakika. Bali niliwahi kueleza kisa ambacho ni Mombasa, kuna sehemu baada ya Bamburi, kuna ndugu yetu Muislamu Mpakistani na mke wake. Huyu Mpakistani alikuwa Mwenyezi Mungu ashamruzuku na pesa huko kwao, akakatikiwa atafuta nchi yoyote ende akafanye da'wa, ajenge msikiti mdogo, ajenge pahali pa mayatima. Akakatikiwa kuja Kenya baada ya Bamburi mbele huko, amejenga madrasa, tumeweza kumzuru na mke wake yuko hapo. Atueleza kisa cha mkewe, asema mke wangu baada ya sisi kuja hapa, wajua tena lugha, ada zetu sisi ni tofauti na Wapakistani, vile watu wanavovaa. Akawa hakukupenda, akawa mara nyingi huniambia basi mimi nataka kurudi kwetu. Yani mke ataka kurudi, amwambia ahli yangu, mke wangu mtukufu, kipenzi changu, Mungu ashatuchagua sisi hapa, twalea mayatima hawa hawana uwezo, tuwafundisha Qur'ani. Sikuingia sikutoka. Huyu mke sasa kumwana mbu shekhe, mbu elezeka kama kwetu alhabib, inkuwa kuna mbu siku hizi hata siku za mvua, siku za joto wako. Yule mke asema siku hiyo nimeswali fajri, nimebakia msikitini nasoma Qur'ani, navuta nyiradi, naleta dhikrullah, namswalia Rasulullah. Mara naambiwa ahli yako, mke wako iko nde huko yualia. Allah asema haraka nkatoka. Basi kitu cha kwanza nilimwambia, angalia, leo nitakwenda kubukia ili siku yoyote nitakayopata utarudi Pakistan. Amwambia nimekuja kukwambia sitaki tena kurudi kwetu. Naam, hebu rudia kauli. Huyu bwana sasa yuko katika mshtuko, haamini. Amwambia naam, amwambia sitaki tena kurudi. Kwa nini? Amwambia leo niliposwali fajri mimi, baada ya kuswali kawaida yangu mimi huleta nyiradi, nikasoma Qur'ani, nikamswalia Rasulullah, nikamdhukuru Mwenyezi Mungu, usingizi ukanichukua. Naam, asema nikakuota wewe mume wangu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, umekaa wewe na Rasulullah karibu na Al-Kaaba, wewe wamweleza Rasulullah habari ya hizi kazi unazozifanya. Na Rasulullah alikuwa akiteka, acheka na wewe, lakini mimi nilikuwa siko na nyinyi. Amwambia wewe wamweleza Rasulullah habari ya hii madrasa ndogo, habari ya huu msikiti mdogo, habari ya hichi kisima ulichokichimba, wamweleza Rasulullah wafurahi, mlikuwa karibu na Al-Kaaba, mimi nilikuwa siko na nyinyi. Na kuomba mume wangu unisameh, mimi nishakatikiwa, nitabaki na wewe hapa, nitakufa hapa, nitazikwa hapa. Sallu ala Rasulullah. Huyu mama, huyu ukhti yetu amemuota Rasulullah. Unapomuota mtume katika ndoto, jua kuwa umemuota kweli, kwani shaitan hajimathilishi na Mtume Muhammad. Baina ya nyumba yake na mimbari yake ni kipande cha pepo kinachoitwa Rawdat min riyadh aljanna, Rawdatul Janna. Kwa wale ambao Allah atawapa kudra, atawapa uwezo, atawajalia kuja kwa haji ama umra, watakapofanikiwa kwenda kuzuru msikiti Masjidun Nabii sallallahu alayhi wasallam, kuna sehemu inaitwa Ar-Rawda. Basi wajitahidi angaa wasali rak'atain. Na tunaposema rak'atain si lazima ziwe ni za faradhi, kama vile pia wakijaliwa kwenda Masjid Quba. Masjid Quba ni msikiti wa kwanza aliyoujenga Mtume alipogura kutoka Makka kwenda Madina. Unapokwenda wewe Masjid Quba pia swali rak'atain, si lazima ziwe swala ya faradhi, ukipata ni uzuri zaidi, lakini mathalan unkwenda waswali tahiyatul masjid inatosha, kwa sababu kutembelea na kuswali zile rakaa mbili ni kama mtu ambaye amefanya umra. Hivyo tukwambia baina ya nyumba yake na mimbari yake ni kipande katika cha pepo ambayo inaitwa Rawdatun min riyadil janna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu kumwangalia vile ambavyo Allah jalla jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad? Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam.